Nam, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na uongozi book na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Othman, karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, mchezo kwa utunzo, tuanze na habari za kitaifa. Tuanzie huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo ili kuendelea na elimu ya juu kwa wakati. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano maalum.
Rais Dr. Mwinyi ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA ametoa tamko hilo alipowatunuku vyeti wahitimu wa ngazi mbalimbali katika mahafali ya 20 ya chuo hicho yaliyofanyika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Dr. Mwinyi ameeleza kuwa kwa kutambua umuhimu wa elimu, serikali itaendelea kuchukua kila juhudi kuhakikisha mazingira bora ya upatikanaji wa elimu kwa ngazi zote ili kuwa na wanataaluma wenye weledi, ujuzi utakaochochea maendeleo na ukuaji wa uchumi.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inaendelea kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo na kwa wakati unaofaa. Lengo ni kuona kila mwenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu anafanikiwa kutimiza ndoto yake, na serikali inaendelea kupata wataalamu wazalendo wa kutosha ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, serikali imejikita katika kuboresha ubora wa elimu kwa kutoa mafunzo endelevu kwa wahadhiri na watumishi waendeshaji wa SUZA kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuleta programu bora na zinazokidhi viwango vya kimataifa.
Aidha, ameeleza kuwa serikali itaendelea kuandaa programu mbalimbali katika taasisi za kitaaluma za ndani ya nchi na kimataifa ili kuinua kiwango cha taaluma kwa wataalamu, wafanyakazi na wahadhiri wa SUZA pamoja na kuongeza hadhi ya chuo na kuwa chenye kutoa elimu bora.
Serikali ya awamu ya 8 imepitisha mpango kabambe, yani master plan, wa kuimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika elimu na utafiti. Mpango huu umejielekeza zaidi kwenye mikakati thabiti ya kuboresha miundombinu, kuajiri wahadhiri wenye sifa na kuboresha mazingira ya utafiti na uvumbuzi. Serikali imewekeza pia katika teknolojia ya kisasa na vifaa vya maabara ili kuwapa wanafunzi na wahadhiri mazingira bora ya kujifunza na kufundishia.
Rais Dr. Mwinyi alimtunuku Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Haruni Ali Suleiman Shahada ya uzamivu ya heshima ya elimu ya Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Lela Mohamed Musa ameeleza kuwa chuo hicho kimekuwa alama maalum ya utambulisho wa Zanzibar kitaaluma kwa mafanikio ya kutoa wahitimu na taaluma bora.
Kama wizara ambayo tuna dhamana ya elimu, tunataka tukuthibitishie tutaendelea kufanya kazi na kutekeleza maagizo yako yote katika kuhakikisha tunakuza elimu ya juu Zanzibar.
Makamu Mkuu wa SUZA Profesa Makame Haji ameielezea mipango bora ya serikali ya awamu ya 8 na miongozo, busara na hekima za Rais Dr. Mwinyi ambazo zimekuwa kichocheo cha mabadiliko na maendeleo makubwa ya chuo hicho.
Malengo ya maendeleo endelevu SDG 2030 na dira ya mwaka 2050. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana katika utekelezaji wa shughuli zetu zote za kutoa elimu yenye ubora kwa maendeleo ya jamii na kwenda sambamba na kauli yetu mbiu ya kichocheo cha mabadiliko ya jamii.
Zaidi ya wahitimu 2200 wa ngazi ya vyeti, stashahada, shahada na shahada ya uzamili na uzamivu wametunukiwa vyeti vyao katika mahafali hayo.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, turejee hapa mkoani Mwanza ambako uongozi wa mkoa wa Mwanza umesema utaendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa maendeleo ya kutoa elimu ya ugonjwa wa saratani ili kunusuru maisha wa Tanzania wanaosumbuliwa na ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Wilson Elisha.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda wakati wa uzinduzi wa kampeni ya utoaji elimu ya saratani ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha Tanzania kujua afya zao.
Naomba hapa kabisa nitamke kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kampeni hii tutaiendeleza. Kampeni hii tutaiendeleza kwa sababu ni kampeni yenye lengo la kuamsha Watanzania, na hasa kwa kuzingatia kwamba kama alivyosema hapa mtaalamu, ugonjwa wa kansa unatibika, na kama alivyotoa hapa ushuhuda babu na yule binti mwenzake, kama wasingefanya uchunguzi na kama wasingetibiwa tungekuwa tunaongea mengine.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Babu inayojihusisha na kampeni hiyo, Seduo Mandingo, amesema juhudi za kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa saratani miongoni mwa jamii zinahitajika, huku daktari bingwa saratani Frank Rutachonzibwa akitaja saratani inayosumbua.
Kwa hiyo tumeanza kampeni hii, na kwa kuwa mafanikio yamekuwa makubwa sana kupitia sekta ya afya chini ya champion Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda pamoja na kampeni hii. Kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya, lakini pia watu wapate uelewa wa saratani. Mimi nimepona, natamani kuanza kuokoa vizazi vyetu, jamii yetu. Vifo vimekuwa vingi sana na hatuwezi kuvitokomeza, lakini tunaweza tukavipunguza kwa watu kuwa na utaratibu mzuri wa kujichunguza.
Fika katika hospitali uonane na madaktari bingwa wa saratani waweze kukuchunguza. Lakini saratani inayotesa pia ni saratani ya matiti. Wakina mama, penda kuwa na utaratibu wa kuchunguza matiti yako siku ya 14 baada ya kumaliza period.
Kwa upande wao, wabunge wa majimbo ya Ilemela na Nyamagana, Daktari Angeline Mabula na Stanislaus Mabula, ambao wameshiriki uzinduzi huo, wamesema kampeni ya kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio ya sekta ya afya, wanaamini itakuwa na tija.
Bugando kwa sababu Mheshimiwa Rais amewezesha kwa vifaa tiba, lakini na madaktari wapo wa kutosha. Kwa hiyo tunachotakiwa kama Watanzania kwanza ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa kutumia pia rasilimali yetu kwa maana miundombinu, vifaa tiba na madaktari waliopo hapa nchini kwa ajili ya kutibiwa hapa.
Mwanza pia tunayo hospitali ya Bugando, na sisi tuna kila sababu ya kuwa machampion wa kuunga mkono jitihada za serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Uzinduzi huo wa kampeni ya kutoa elimu ya saratani kwa mkoa wa Mwanza imetanguliwa na matembezi ya furaha ya kilomita 5 yaliyoongozwa na mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi kwa wadau kupita katika mitaa mbalimbali jijini Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Na mtazamaji, turejee tena visiwani Zanzibar ambako makamu wa pili wa rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema miundombinu ya barabara ni sekta muhimu katika jamii ambayo husababisha thamani ya miji kupanda na kuleta faida za kiuchumi kwa wananchi na nchi kwa ujumla.
Taarifa.
Ni ufunguzi wa barabara ya Mwera Polisi hadi Kibonde Mzungu yenye kilomita 6.10 ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka wananchi kuendelea kulinda miundombinu ya barabara na kuzingatia usalama ili iweze kutoa manufaa.
Niwaombe wananchi tuendelee kuyalinda maeneo yote, tuendelee kulinda maeneo yale ya hifadhi ya barabara, tuendelee kulinda maeneo mengine ili wananchi waweze kutumia barabara kwa salama. Niwaombe madereva wetu wafuate sheria ili kupunguza ajali ambazo zinaweza kutokea.
Dr. Khalid Salum Mohamed ni waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi Zanzibar, amesema barabara zinazojengwa kwa kiwango cha lami zitadumu kwa miaka mingi zaidi bila kuharibika endapo zitatumiwa vizuri.
Lakini baada ya kuipandishia sasa, kwa uchache barabara hii itaishi miaka 25 kama tutaitumia vizuri, lakini pia itakuwa inafanyiwa maintenance kila itakapohitajika. Miaka 25.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Habiba Hassan Omar ametolea ufafanuzi gharama zilizotumika katika kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo.
Barabara hii ya kilomita 6.1 zinakisiwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 3,525,734.25.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu kuimarishwa kwa miundombinu ya barabara.
Barabara hii hapa itatusaidia sana, kwa sababu mwanzo ilikuwa hii barabara ina mashimo, ina kokoto, hata yale mabajaji ilikuwa shida kupita.
Baada ya kujengwa barabara hii tumejisikia vizuri, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukihangaika, wazazi wanazaa njiani, njia ilikuwa haipitiki wakati wa mvua, ilikuwa yani hakuna hata watoto wetu walikuwa hawaende shukuru. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru baada ya kuwekewa barabara hii.
Katika serikali barabara imewekwa matuta ni vizuri, lakini kuna baadhi ya sehemu imewekwa matuta ambayo ni giza, kwa hiyo usiku huwa wanakaa vibaka. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba kama mnawezekano ukikataa paekwe taa.
Ujenzi wa barabara hiyo ya Mwera Polisi hadi Kibonde Mzungu ni miongoni mwa barabara za ndani zenye jumla ya kilomita 275.9 ambazo zinaendelea kujengwa Unguja na Pemba kwa kiwango cha lami. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Wenyeji wa mkoa wa Rukwa wanaoishi nje ya nchi au mikoa mingine wameshauriwa kutosahau asili yao na kurejea nyumbani ili kuwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo ili kuchangia maendeleo ya kiuchumi ya mkoa huo. Brown Mtawa na taarifa zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deus Sangu ametoa wito huo katika kongamano la miaka 50 ya kuanzishwa kwa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Sangu amebainisha kuwa hali ya watu wa mkoa wa Rukwa kuhamia ughaibuni na kushindwa kuwekeza katika mkoa wao wa asili ni changamoto kubwa inayokwamisha kasi ya maendeleo inayotarajiwa.
Maendeleo unayoyafanya huko nje ya nyumbani ni maendeleo yako binafsi wewe, lakini maendeleo ambayo unakuja kufanya kwenu ambako kuna ndugu zako na nini ni maendeleo ya jamii yako yote inayokuzunguka. Kwa hiyo unaweza kuwa na mafanikio makubwa huko uliko, una mafanikio makubwa, nafasi kubwa, cheo kikubwa, kila kitu kizuri unafanya huko. Huku kwenu ukirudi unaanza kusema sijui nitaendaje nyumbani. Sasa ni nani unayetaka kufanyia maendeleo?
Kwa upande wake, mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM katika mkoa wa Rukwa ndugu Patrick Maufi ameonya tabia ya baadhi ya watu wa mkoa wa Rukwa kukana asili yao na kushindwa kujenga hata makazi ya kufikia na hivyo kuathiri taswira ya mkoa wa Rukwa.
Wako Wafipa, ukikutana naye Dar es Salaam ukimwambia Posuta hawezi kukuitikia. Sasa kama mtu hawezi kuitikia salamu yaliyotoka, anaweza kurudi kwao? Hawezi kurudi kwao. Wako watu wanapofariki wakiwa Dar es Salaam, akiwa Mwanza, inakuwa ni shughuli kurudisha maiti kuja kuzikwa kwao, kwa sababu katika miaka yote wana heshima kubwa mahali wanakoishi na utukufu mkubwa, lakini kwao ivyansonyi.
Baadhi ya vijana wa mkoa wa Rukwa waliopata nafasi ya uongozi serikalini, akiwepo Michael Kachoma ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega na mkuu wa wilaya ya Butiama, wameeleza umuhimu wa kujifunza kutoka kwa watu wa mikoa mingine, huku wakiomba baraka kutoka kwa wazee na machifu ili kuimarisha utendaji wao.
Tunakopita watoto wenu tunayoyaona na tukirudi kwenye mazingira ya kwetu tunashindwa nini cha kusema. Mimi naleta ombi kwenu, tuleeni, tutumike, tufae kwa mkoa wetu kwa leo na kesho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaondoka kwenda kuanza majukumu yangu, nilikutana na wazee wa mkoa wa Rukwa wakanibariki, lakini nakumbuka niliwaambia kwamba mimi ni mtu wa haki, na wakaniambia nikasimamie haki. Wazee wangu, naendelea kusimamia haki kwa kadri ambavyo mliniagiza. Asanteni sana kwa upendo wenu.
Jukwaa la maendeleo la mkoa wa Rukwa Jumalu limeandaa kongamano la miaka 50 ya kuanzishwa kwa mkoa wa Rukwa kwa lengo la kutafakari maendeleo ya mkoa huo, walikotoka, walipo na wanakoelekea. Brown Mtawa, Star TV, Rukwa.
Na kwingineko, uongozi wa pori la akiba Kijereshi umeanza kutekeleza mpango wa kuhamasisha utalii wa ndani kwa kuhusisha viongozi wa kata na vijiji vinavyopakana na hifadhi hiyo ili wajionee kwa vitendo umuhimu wa hifadhi katika kuchangia pato la taifa. Taarifa zaidi ni Shaban Lupimo.
Kaimu kamanda wa pori la akiba Kijereshi Rogatus Wado anasema lengo la kuwakutanisha viongozi hawa wa kata na vijiji vinavyopakana na hifadhi hii ni kwenda kwa mabalozi wa kuhamasisha wananchi katika maeneo yao kufanya utalii wa ndani na pia kusaidia kudhibiti ujangili na uingizwaji wa mifugo ndani ya hifadhi.
Lengo la ujio huu kubwa ni kwanza viongozi hawa kufahamu pori la akiba la Kijereshi ambalo lipo katika maeneo yao ya uongozi. Tunaamini wakifahamu hivyo wanaweza kuwa mabalozi wazuri hata katika kutoa msaada wa kuendelea kuhifadhi eneo hili ili kuendelea kufanya utalii na kuendelea kuingiza mapato katika serikali yetu ili maendeleo zaidi na zaidi yaweze kupatikana katika vijiji vyetu hivi na maeneo yote ya Tanzania.
Viongozi hawa wanakiri kuwa mwamko wa wananchi kufanya utalii wa ndani ni mdogo, ingawa wanapakana na hifadhi hii.
Ni elimu. Wengi hawana elimu kuhusiana na utalii, wenyewe wanafahamu wanapokuja wageni, kwa hiyo wanaelewa gharama ni kubwa, lakini kama wakifika maeneo wakapewa na gharama. Kwa mfano tumeelezewa hapa kwamba kwa mtu ambaye ni mtalii wa ndani gharama zake ni shilingi 5,000 kwa kuingia, lakini kuna zile gate pass 6,000. Kwa hiyo ni gharama ni kidogo sana.
Nimejifunza pakubwa sana. Nimejua faida za hawa wanyamapori, na hata kipindi cha nyuma tumekuwa na urafiki na Serengeti National Park. Wametujengea ramadi hapa madarasa 4, wakatuwekea madawati, lakini hata leo nimekuja kuongezea faida ya kuwa na wanyamapori. Tumejifunza, tumeona wanyama mle wako huru, wanaishi kwa raha mstarehe, na hata mimi sasa simfurahii mtu anayeitwa jangili kuingia porini kuwaua wanyama hawa.
Pori la akiba Kijereshi linapakana na vijiji 6 vinavyopatikana katika kata 4 za wilaya ya Busega na Bariadi mkoani Simiyu. Hapa ni katika pori la akiba Kijereshi ambapo miongoni mwa shughuli za utalii zinazofanyika hapa ni utalii wa picha na utalii wa baskeli. Kutoka hapa Kijereshi, wilaya ya Busega mkoani Simiyu, mimi ni Shaban Lupimo wa Star TV.
Na mtazamaji, tuelekee mji kasoro bahari huko Morogoro, ambako polisi wilayani Ulanga mkoani Morogoro imeendesha kongamano la elimu kwa watoto wa Utoto Mtakatifu wa Yesu Kristo katika kanisa Katoliki jimbo la Mahenge Juu kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, mwelimishaji kutoka dawati la jinsia la kituo cha polisi Mahenge, Constable wa polisi Shaban Yasin amewataka watoto hao kutoa taarifa polisi wanapoona kuna viashiria vya kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Kutokana na hivyo vishawishi vingine vinavyokuwa vinasababishia nyie mnapelekewa kubakwa, kulawitiwa, sawa, na kufanyiwa hata vitendo vingine hata kuchinjwa. Sinasikia siku hizi hata watoto wanachinjwa. Kwa hiyo unapokuwa unaona sheria hizo, basi unatakiwa uwe unatoa taarifa mapema.
Aidha, Constable Yasin amewaasa watoto hao kujiepusha na tamaa inayoweza kuwaingiza kwenye hatari ya kufanyiwa ukatili.
Vijana wanaitwa Zile lift eti twende, sipeleke huku, hapana. Huko majumbani mnapokuwa mnaishi, sawa. Amekuja ndugu, si mjomba, sijui kaka, sijui mtoto, sio shangazi wa kiume, anakuja pale, wewe ukuzoea vitu ambavyo kukufanyia, labda kukushikashika, sio kukununulia zawadi ambazo wewe yani zinakutia vishawishi, au labda kama kuweka katika vishawishi vya vitu fulani, hivyo vitu unatakiwa ukatae.
Kwa upande wao, watoto kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Katoliki la Mahenge wameeleza kufurahishwa na jeshi la polisi kutoa elimu dhidi ya kijinsia ambayo watakwenda kuwapatia watoto wengine ambao hawakushiriki kongamano hilo.
Nimejifunza kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitu kinachofanyiwa mtu bila ridhaa yake, kama vile kubakwa, kukeketwa na kufanyiwa vitendo viovu.
Nimejifunza kuhusu kuepuka vishawishi ambavyo kutopokea zawadi, vishawishi kutoka bodaboda.
Endapo nitamuona rafiki yangu kafanyiwa kitendo cha ukatili, nitamshauri akatoe taarifa kwa mlezi wake au mzazi anayekaa naye, na kama ni huyo huyo mlezi, nitamshauri akatoe taarifa kwa dawati la jinsia au ustawi wa jamii, na kama anafanyiwa na majirani au watu tu wa njiani, nitamshauri aepukane na vitu vilivyomsababisha kwa siku ya kwanza kukubali kufanyiwa hiko kitendo.
Kila mwaka Desemba 28, watoto wa Jimbo Katoliki la Mahenge mkoani Morogoro hukusanyika jimboni kwa ajili ya kukumbuka watoto mashahidi waliouawa na Mfalme Herode huko Bethlehem. Kongamano hilo lenye kauli mbiu mtoto ni malezi limewashirikisha jumla ya watoto 390 na walezi 50.
Na tukiachana na watoto sasa, mtazamaji, tuwatazame vijana, ambako vijana kutoka mikoa ya Njombe, Iringa na Ruvuma wamekutana kujadili fursa zilizopo katika sekta ya kilimo ikiwemo matumizi ya teknolojia katika kuongeza uzalishaji shambani. Dickson Kanyika anatupasha zaidi.
Katika mkutano maalum wa kibiashara, vijana walio wengi ambao wamekosa ajira wamekutana hapa katika mkoa wa Njombe wakitokea mikoa mingine jirani ya Iringa na Ruvuma, ambao wamekiri kutambua fursa nyingi kupitia matumizi ya teknolojia katika sekta ya kilimo.
Vijana wengi sana ni wavivu, lakini kutokana na hizi mashine ambazo zinazidi kutoka kila siku, mimi naona uvivu pia utaisha, kwa sababu mtu anaona shida kupanda kwa kutumia mikono au miguu, lakini atatumia mashine kupanda pamoja na kufanya shughuli zingine zote kwa kutumia hiyo mashine.
Tumejadili mambo mengi ambayo yanahusu zana za kilimo pamoja na fursa zinazopatikana kwenye zana za kilimo. Lakini pia tumepata fursa kubwa ya kuunganishwa na mabenki ambazo hizo zinaweza kutusaidia sisi kupata mikopo nafuu ambayo inaweza kutusaidia katika uendeshaji wa kilimo.
Wengine wanasema ulimwengu upo kiganjani kupitia matumizi ya simu janja, hivyo inawapa fursa ya kuendelea kupata ujuzi zaidi juu ya namna ya kutumia teknolojia katika sekta ya kilimo ili kuongeza mnyororo wa thamani kupitia kile wanachokizalisha.
Inatakiwa kwanza upate elimu kwamba hii mashine inafanya kazi gani, ndipo ukathubutu kuinunua. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba vijana wajitahidi kutumia smartphone, waelewe kwamba siku hizi kupanda hatutumii watu, tunatumia planta na maana mashine za mkono.
Cha kwanza nimefahamu kwamba kuna mashine ambazo zinafanya kazi zaidi ya tatu kwa mara moja, ambacho hicho kitanisaidia mimi katika kazi yangu ya kilimo kwenye kurahisisha kazi hii.
Mradi wa YEFFA umefadhiliwa na Mastercard pamoja na AGRA na unatekelezwa na taasisi ya TABDS na umefanikiwa kukutanisha vijana kutoka mikoa ya Njombe, Iringa na Ruvuma ambao wameunganishwa na makampuni yanayotumia teknolojia kutengeneza zana bora za kisasa katika kilimo pamoja na taasisi za kifedha ili kwanza waweze kupata elimu ya kifedha, lakini pili wapate mikopo itakayowawezesha kupata zana hizo zitakazorahisisha utekelezaji kazi shambani na kuongeza uzalishaji.
Jaribu kuwaunganisha vijana wadogo wajasiriamali pamoja na wazalishaji au wasambazaji wa zana za kilimo na mabenki au taasisi za kifedha. Lengo ni ili waweze kutengeneza mahusiano ya kibiashara, vijana wapate fursa kutoka kwa wasambazaji, lakini pia waweze kupata elimu ya kifedha, waweze kuchukua mikopo kwa ajili ya kuweza kumiliki zana za kilimo. Hilo ndio lengo kubwa la kikao cha leo.
Taasisi za kifedha kama sehemu muhimu ya wadau wa mkutano huu wa kibiashara wamepata nafasi ya kutoa elimu ya kifedha kwa vijana, huku wakiahidi kuwapa kipaumbele vijana hao katika kuwapa mikopo ya kilimo ili waweze kufanya kilimo bora na cha kisasa, hali itakayosaidia kupunguza wimbi la wasio na ajira mitaani. Dickson Kanyika, Star TV, Njombe.
Na mtazamaji, taarifa hiyo Dickson Kanyika inayohusu vijana na kilimo natupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa utakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kwa nasi.
Msimu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni wasaa wa jicho letu mkoani. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii inaendelea kufungua utalii katika ukanda wa kusini kwa sasa, mbali na miradi mingine inayotekeleza ujenzi wa kituo cha utafiti wa wanyamapori Tanzania Kihesa Kilolo kitakachosaidia hifadhi za ukanda wa kusini. Tupate taarifa zaidi.
Ujenzi wa kituo cha utafiti wa wanyamapori Kihesa Kilolo unatazamiwa kusaidia hifadhi za ukanda wa kusini katika kufanya tafiti za wanyamapori zitakazokuwa na tija katika kuendeleza uhifadhi.
Mchango wa utafiti ni mkubwa sana kwenye tasnia ya utalii au kwenye sekta ya utalii, na ili utalii uweze kukua lazima tufanye tafiti, na tafiti zimejumuika katika sehemu mbalimbali. Sasa utakuta kwamba jengo hili kuwepo hapa Nyanda za Juu Kusini, especially Iringa, itasaidia sana kufungua utalii wa kusini, kwa maana kwamba itasaidia kutoa tafiti mbalimbali za masuala ya utalii. Mfano tunapata maradhi ya wanyama ili tuweze kuattract watalii wengi kutembelea kusini, basi lazima wanyama wawepo, lazima vile vitu ambao watalii wanavitaka viwepo. Kwa hiyo kuwepo kwa magonjwa mbalimbali, kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi, kituo hichi cha tafiti kitaweza kutusaidia namna nzuri ya kuboresha utalii wetu wa kusini, pia pamoja na mazingira husika, ili kuweza kuwavutia watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali kuja kufurahia vivutio vinavyopatikana hapa Nyanda za Juu Kusini Tanzania.
Kama mnavyoona hapa jengo limefikia 95%. Sasa hizi zimebaki kazi ndogo ndogo za nje, parking areas, finishes, yani kazi za kumalizia ndani, kufunga taa, vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mradi uko katika hatua za kukamilika.
Mazingira ya utolewaji huduma za utalii yameweza kuboreshwa hususan kwa watoa huduma za utalii katika ukanda wa kusini, hii ikiwa ni matokeo chanya ya mradi huo.
Sasa kupitia mradi huu tunaona kwamba baadhi ya watoa huduma mbalimbali wameweza kunufaika kikubwa sana, ikiwemo kwa kuongeza idadi ya vitanda. Tutaona kwenye baadhi za hoteli kama vile hoteli ya Sunset, kama vile hoteli ya Mount Royal wameweza kukua na sasa hivi wanaweza kuexpand kwa kipindi cha miaka 5 ambapo mradi wa Regrow umekuwa ukifanya kazi. Lakini pia wameweza kuboresha mazingira ya huduma zao. Tumeweza kufanyia training mbalimbali kwa maana kwamba ya kutoa standard huduma bora kwa wageni wanapotembelea kusini.
Regrow ilijikita katika kukuza wafanyabiashara mbalimbali walioko kwenye sekta ya utalii, Tukianza kuanzia miaka ya 2019, 18 na kuendelea, wametubeba kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye kutangaza facility zetu pamoja na biashara zetu. Wamekuwa wakitupeleka katika maonesho mbalimbali ambayo yanatuexpose kama hotel kwa wadau mbalimbali, wao wenye mahotel ndani ya nchi, wao wenye tour companies maeneo mbalimbali ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Juhudi kubwa ambazo zimefanywa na mradi huu wa Regrow. Maana ukiangalia hata barabara ya kwenda Ruaha National Park sasa hivi imetengenezwa, ambayo ni moja ni matokeo ya mradi. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuhost wageni kuja kulala Mount Ruaha, kesho yake waweze kwenda Ruaha, lakini sasa hivi wanaweza kufanya day trip mpaka Ruaha National Park, baadaye wakarudi hotelini na kulala. Kwa hiyo yote tunashukuru kwa mradi huu.
Vijana waliopata ajira katika mradi huu wa Regrow wanamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa sasa wanaweza kumudu gharama za maisha yao ya kila siku.
Yani ninaona kwamba yani rais wetu Mama Samia Suluhu, naona kwamba kwa uchaguzi ujao tuweze kumchagua kwa sababu ni rais ambaye kwa kweli yani yupo vizuri sana, anafanya maendeleo na watu pia tunanufaika na kazi anazofanya, pia sisi kama wananchi tunaziona pia tunazifurahia.
Huu mradi umenipa faida nyingi sana na vile vile umenufaisha wakazi hapa Iringa. Mradi ni mzuri kusema kweli, na hamna changamoto yoyote ambayo inatufika sisi wafanyakazi mpaka sasa. Sina namna nyingine yoyote ya kuongea ila sifa nzuri, pongezi nzuri ziende kwa serikali pamoja na wasimamizi waliopewa jengo hili wasimamie. Hakuna changamoto yoyote wala hakuna tatizo la aina yoyote.
Ujenzi wa kituo cha utafiti wa wanyamapori Kihesa Kilolo unaotekelezwa na mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania Regrow chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii umeweza kutoa ajira kwa Watanzania takriban 30 na mpaka kukamilika kwake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Grace Meleo, Star TV, Iringa.
Asante sana Grace Meleo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, twende mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
Oye wanangu, tunasherehekea nini?
Wewe unasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao na kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa.
Ndio.
Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na Pilsner mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Vipi mama, mbona umekaa kinyonge hivi? Zawadi yako umeiona? Hii ni Disemba ya kuwasha. Washa dikoda yako leo. Ni chaneli zote, burudani zote, vyote hivi viko wazi na vyote ni bure kwetu sisi. Kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29 Disemba. Tuwashe Disemba na DSTV.
Oya wanangu, tunasherehekea nini?
Wewe unasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao na kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa.
Ndio.
Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na Pilsner mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Karibu tuanzie katika soka ambako kocha mkuu wa timu ya Fountain Gate Mohamed Muya amesema licha ya kukabiliwa na wachezaji wenye majeraha, lakini wamejipanga vema kwenda kuonyesha ubora mbele ya wenyeji wao klabu ya Yanga katika mchezo utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Mbwana Shomari anatupasha zaidi.
Muya amesema amekiandaa kikosi chake kwenda kucheza kwa nidhamu na kujilinda dhidi ya Yanga na kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo, lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo, tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachowaombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu.
Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Said Ramovichi amesema wanashuka kwenye mchezo huo kwa lengo la kupata alama tatu.
You put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again.
Nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Mwamnyeto amesema wana morali kubwa ya ushindi ili kuzidi kufikia malengo yao ya kupata ubingwa wa 4 mfululizo msimu huu.
Pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na si ubora wetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Najua uzuri wao, tukifanya makosa yale yale watatuadhibu. Kama unaweza ukafanya makosa mawili, basi katika makosa mawili wanaweza kukuadhibu makosa yote mawili. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kupunguza makosa sisi wachezaji, ili tusiwape wapinzani wetu ambao ni Yanga Afrika nafasi ya kuweza kutuadhibu.
Muya amesema katika mchezo huo Fountain Gate itawakosa baadhi ya wachezaji wake kutokana na kuwa na majeruhi akiwemo Selemani Mwalimu pamoja na Nicolas Gianni. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Daktari Kenan Mapana amesema baraza hilo lipo kwenye mchakato wa kurudisha hadhi ya muziki wa dance nchini ili ufanye vizuri kama miaka ya nyuma. Bwana Shomari anarejea tena.
Dr. Mapana amesema kwa kuanza mchakato huu ameanzisha tamasha la muziki litakalofanyika Februari mwakani kwa kuzishirikisha bendi 10 zilizofanya vizuri ikiwemo bendi ya Msondo Ngoma na Sikinde.
Mchakato wa kuurejesha mziki wa dansi kwa nguvu zote ndo hiyo, tuna mwaka 2025 tunaanza na Bing. Yaani ndo ile michakato kwamba muziki wa dansi umesahaulika. Sasa hivi sisi tunasema haujawahi kusahaulika, mimi nasema kwa sababu ukienda umetafuta tu sehemu mbalimbali ambapo unafanyika. Unaweza usiukute pale Leaders Club ulivyokuwa, lakini ukaukuta huko kwenye bar fulani. Kwa hiyo umetafuta nafasi. Lakini tunasema huko kwenye bar tu haitoshi, lakini kuna viwanja ambavyo vilikuwa vinafahamika kwenye mambo ya muziki wa dansi.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha muziki wa dansi nchini cha Mudata Saidi Kibiriti amesema wanataka kuendesha muziki huo kuendana na wakati uliopo ili kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia.
Kwamba tusiishi kwa mazoea, mziki umebadilika, na of course unapoingia kwenye biashara lazima uendane na soko linalohitaji nini. Huwezi kusema kujipigia mwenyewe. Sisi hatujifurahishi, sisi tunataka tukufurahishe wewe unakuja kwenye bendi yetu. Ndio msingi mkubwa wa biashara. Kwa hiyo hata Msondo Ngoma unavyoona imeishi kwa miaka, juzi hapa tulifanya miaka 64. Wao waliofika pale wameona nini kilichotokea, kwamba tunaenda na vile soko linavyotaka. Na hata sasa hivi tunajaribu kumshauri katibu mtendaji, hizi bendi zetu lazima tukubali, tubadilike, tusiishi kupiga kelele.
Baadhi ya wadau wa muziki huo wamesema muziki wa dansi licha kutopata nafasi ya kufuatiliwa bado umekuwa ukifanya vizuri katika maeneo mbalimbali ya kumbi za burudani.
Yani unaona tunapambana wenyewe. Unaweza tu akatokea mdau akaanzisha tamasha, lakini wadhamini ile nguvu inakuwa hamna. Inafana lakini sio kihivyo, lakini kwa hili tunashukuru sana.
Ambaye nataka mziki ukumbukwe, upo na ukumbukwe, na sio mziki ni kwa ajili ya wazee, hapana. Mziki upo, mziki upo kwa kila mtu.
Leo muziki wa rumba unapigwa katika baa, mtu anakunywa bia, anasikiliza muziki wa rumba, hachezi. Haiwezekani. Muziki wa rumba ni kucheza.
Tamasha hilo la muziki huo uliotamba miaka ya nyuma linatarajiwa kuwa na mgeni maalumu, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, sasa tujiunge na Godlisten.